MBUNGE WA KITUI KUSINI DAKTA RACHEAL KAKI NYAMAI amehuzunishwa na visa vinavyoendelea kukithiri vya wanaume kujitoa uhai. Kaki akisema kinyume na awali jambo hili limeendelea kukita mizizi, huku akiwataka wanaume kuzungumza wakati ambao wanakumbana na matatizo ili kudidimiza visa hivi. Ameitaka shirika la KWS kuwafurusha ndovu ambao wanaohangaisha wakazi wa Kitui Kusini.
Watu wengi ambao wanajitoa uhai ni wanaume. Tuko na DCC ambaye ACC ambaye ni wa Kitui County ambaye alijiua juzi. Zamani tulikuwa tunaona wanawake wengi wanauawa katika hoteli, lakini tumeona a new issue huku kwetu ambako wanaume wanajiua. Mimi nataka kusema kama uko na shida, sema uko na shida. Kama uko na shida na mtu ambaye ako karibu na wewe, sio lazima usikizane na watu wote. Uhai ni mkubwa kuliko vitu vingine vyovyote. Usikae ngumu, useme wewe ni mwanaume, wewe ni gangare, ati wewe huwezi ambia shida yako mtu. Ambia shida yako mtu ndio uweze kupewa counseling badala ya kujiua. Tuko na shida ambayo mna inaitwa ya ndovu. Nataka kuita watu wa Kenya Wildlife, mkiwa pale Ithumba, mkiwa pale Voi, mkiwa pale Nairobi, Karen, nyinyi mnaenjoy maisha huko, lakini tunataka kuambia Daktari Kanga, ukiwa pale Nairobi, uambie watu wako wale wako Voi na wale wako pale Ithumba, watu wa Kitui South wamekufa wengi sana kwa sababu ya shida sana sana ya ndovu. Tumezika mama anaitwa Miriam pale Athi Ward. Saa hii ndovu zimejaa Musenge, zimejaa Lingivya, zimejaa huko Kanziku Ward. Tokeni kwa ofisi mtufukuzie ndovu, ndovu akae kwa ndovu, wananchi wakae kwa wananchi.